Kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa wa Makoka uliopo manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam leo imeendesha zoezi la kumtafuta mwanafunzi Rashid Chalo, mwanafunzi wa shule ya sekondari Makoka ambaye alisombwa na maji katika mto Gide jana asubuhi wakati akielekea shuleni, na hadi leo mwili wake haujapatikana.
Maji wa ITV tuko pembeni ya mto Gide. Zoezi la kumtafuta kijana Rashidi Chalo ambaye alisombwa na maji jana linaendelea. Je, walioko katika msafara huu wanalipi la kuzungumzia?
Tulivyokuwa tunarudi tukakutana na story nyingi kwamba mtoto ameonekana maeneo ya Gide kwa nyuma ya Riverside au nyuma ya Songas, lakini kimsingi kabisa hakuna maiti iliyookotwa jana mpaka tunafika saa 4 usiku.
Mimi ningeomba tu serikali kana kwamba tuwe nayo, kana kwamba itusaidie kumtafuta huyo kijana wetu, kwa sababu jana au leo kulitokea taarifa za kusema amepatikana na kumbe sio taarifa sahihi ambazo zilizokuwa zikizungumzwa. Kwa maana nachoomba kana kwamba tushirikiane tuna vyombo vya habari ili mradi kumpata kijana wetu.
Sisi kama viongozi mara nyingi tunatoa tahadhari kwa kushirikiana na walimu kwa kuwaambia wanafunzi wakati za mvua basi wasikatize maeneo ambayo ni hatarishi kama haya. Lakini kama unavyojua mvua za Dar es Salaam nazo saa nyingine huwa zinanyesha pasipo kujua. Unaweza ukakuta sehemu nyingine kuna jua kali, lakini kumbe maeneo ya juu milimani huko mvua tayari zimenyesha.